Ah, umeniambia sasa hivi tutakuwa tunasalia wapi?
Mungu wako halisi. Sasa hivi nina amri 13. Sisi hatupati kama amri 10 za Waarabu na amri 10 za Wazungu. Tuna amri 13. Umesikia bwana? Jioni nitakuhusia kwenye WhatsApp yako. Tuna maombi. Umesikia eh? Tuna sala yetu wenyewe ya kumuomba Mungu wetu, sio Mungu wa kigeni.
Sasa hizo amri ushazi highlight kama kwamba kama hivi walivyo highlight za nani.
Nitakutumia baadaye utazi conclusion hapo utaniambia nini.
Na huyu tumvute huyu.
Ah, huyu achana nayo.
Waheshimiwa, simameni kwa huku kidogo au huku hapa.
Huyu aendelee kuwa mtumwa mwanangu.
Simameni kwa huku hapa huku.
Hapo mko juu ya tenki la mafuta msije mkadumbukia. Unajua tena?
Hapo mko
Yaani mko juu ya mafuta hapo.
kwenye land miners. Chini kuna bomu hapo.
Ah, yaani mpaka hapo. Mmesimama juu ya bomu eh.
Hapo kama umekanyaga bomu la mguuni lile. Wanaita miners.
Oya, hajachelewa huyu Mwafrika huyu. Unaona mtu mweusi kabisa huyu.
Ah, huyu mnubi. Huyu mnubi wanubi hawa walikonkwa na Mwingereza ka nani Mbyzantine kawaletea dini mwaka 1400 hawa wanubi.
Huyu.
Kumbe wao wanaiweka
Unajua huyu jamaa si mtu wa
Mimi nao tumetokea mkoa mmoja huko.
Si mkushi huyu.
Mimi nao tumetokea mkoa mmoja.
huyu ndio Mkushi, wanubi si Wakushi.
Sasa kama ni mkushi sasa kwa nini anababaika?
Nimetokea huu mkoa mmoja, huyu ni yao mngoni. Songea huko. Muulize.
Huyu ndugu yangu lakini akili yake
Sasa inakuwaje mmetofautiana? Mbona huyu anaonekana yuko master sana?
Nani huyu?
Eh.
Au si kitabu kimemharibu?
Sababu mmemharibu tena.
ndio maneno yao. Kwani hao unajua wanataka usome nini? Yaani duniani usome Korani na hadithi za Mtume. Wewe ndio utakuwa msomi. Yaani ukisoma Korani na hadithi za Mtume, wewe ndio msomi. Wewe ndio msomi.
Ukiishika ile.
Ai. Korani nzima iko kichwani.
Na
Sasa maajabu ya Korani, maajabu yake mamoja. Korani jua Kiarabu lakini Korani hujui kuisoma mpaka ukafundishwa.
haki ya hivi ndivyo hivi ndivyo kwaga.
Simuulize huyu. Huyu hata ajue Kiarabu cha kusoma kile cha Saudia. Korani mpaka afundishwe darasani.
Oya live.
Eh.
Eh.
Ndio maana Suleiman
Na unaweza ukasoma ukafika mpaka juzuu 5, lakini usiposoma unayayuka.
Rushdi akaziitaje Satanic Verses. Wakamtangazia fatwa Ayatollah Ali Khamenei alitangaza kichwa cha nani kina thamani ya dola milioni 5.
Sasa
Ayatollah cha Suleiman Rushdi. Wakamshindwa kumuua hadi sasa hivi wamemstabu na knife London. Mabaki anakata mitaa watu wakamtia kisu cha mbavu.
chap kwa haraka.
Hey, katibiwa kakaa sana hospitali Suleiman Rushdi. Dola ya Wairani ziko mezani, Wairani wametenga hela ya mafuta sasa hivi kichwa chake dola milioni 15 kichwa cha Suleiman Rushdi.
Sasa hivi yuko wapi?
Anaishi London, analindwa na MIC.
Sasa
Wewe nini bwana miayusho? I miss you too mom. Welcome.
shakuona kwenye TikTok mimi.
Mtu analetea ugali yule mgaigai.
Ah, sasa bwana kusalimia siku zote akusalimia akipita.
Ananijua vizuri.
Mgaigai huyo.
Mgaigai kaniona kwa TikTok we.
Amekuona.
Anajua mimi na hela.
Anajua star ushaanza, anajua ushaanza kulipwa. Ila nyie bongo pagumu nyie.
Watu wakuvizia.
Eh? Mara hii kumbe mwanangu hata pei hujaanza kuchukua.
Hata pesa sijaweza kuchukua watu wananivizia.
Anakusalimia kwamba alitoka lini?
Kwa mbwembwe nyingi.
Basi yeye kuona hii kitu mji mgeni.
Anakuvizia au sio?
Umesikia ndugu yangu?
Eh.
Hapa duniani ukiishi bila kuchambua. Nimekwambia ili Muislamu akusifie lazima uwe unavaa kanzu, una tasbihi mkononi. Hapa hapa sura imebonyea, una sigida. Wanasema hii ndio taa kule kaburini inamulika mulika kaburi kama tochi.
Ah, sick day.
Sigida ile ukienda kaburini inakuwa tochi. Kwa hiyo kule wewe mwanga.
Hizo hadithi za utotoni.
Eh, hadithi za?
Za utotoni. Si kidago hata.
Ndio mwangaza kule kaburini. Sigida ndio utambulisho.
Kwani mdogo wangu huko kaburini kuna inge hamna?
Kuna?
Inge yupo hayupo? Eh?
Sio Muislamu wa kweli huyu.